Leo tunafanya uzinduzi rasmi wa awamu ya pili ya chanjo hii ya polio kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 8. Niwashukuru kwa kujitokeza, kwa kuwa wanaochanjwa ni watoto wetu na sio watoto wa watu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ana nia ya thabiti ya kulinda afya ya watoto wetu. Hivyo tujitokeze, tutumie fursa hii kwa wingi kuhakikisha tuna familia salama, tuna watoto salama, wakue wakiwa na afya ya mwili pamoja na akili. Dr. Samia oye!
Oye!
Lakini pia niwape salamu za Mheshimiwa mbunge wetu Dr. Tulia Ackson ambaye pia zaidi ya kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye rais sasa wa Umoja wa Mabunge Duniani. Tumempokea juzi Dodoma, anawasalimu wananchi wake na anaamini mko tayari kumpokea. Anakuja na mazuri mengi, yote yataanzia matunda tutaanza kuyaona nyumbani kabla ya huko kwingine. Dr. Tulia oye!
Oye!
Lakini leo nishukuru maandalizi mazuri yaliyofanyika kwa ushirikiano wa ofisi ya mkurugenzi wa jiji pamoja na WHO pamoja na UNICEF ambao ndio wadau wetu muhimu katika eneo hili la afya, hususan chanjo kwa watoto wetu. Maandalizi yote yamekamilika. Zipo timu zaidi ya 275, masupervisor zaidi ya 61, na tutachanja katika mitaa yote ya halmashauri hii ya jiji la Mbeya katika kuhakikisha lengo tulilovuka awamu ya kwanza, saa hizi tunakwenda maradufu kuhakikisha hatumwachi mtoto yoyote. Hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe. Na ile mitaa, niwaombe sasa wananchi wangu, ile mitaa ambayo wamfungui mageti, ile mitaa ambayo wamtoi ushirikiano, awamu ya kwanza tulipata kesi chache. Tunaamini jambo hilo halitajitokeza awamu hii ya pili, na kwa kuwa viongozi wetu wa mitaa wameshirikishwa vizuri, hivyo tutahakikisha geti lako litafunguka na kama kuna mtoto tutamchanja. Hatutaki kuja kulea kundi la watoto wenye ulemavu kwa uzembe wa imani yako potofu. Hilo hatukubaliani katika jiji la Mbeya. Kama una imani yako potofu, sisi tutamchanja, wewe imani yako utapambana nayo mwenyewe. Hivyo tunaomba wakazi wa halmashauri hii wote tutoe ushirikiano wa kutosha, turuhusu watoto wetu wapate chanjo. Kama walipata awali, basi watapata mara ya pili, na kama hawakupata mara ya kwanza, ndio hao hasa tunawataka ili wapate pamoja na hao wengine, idadi tuliyowekeana iweze kufikia. Tuhakikishe tuna jiji salama, tuna vizazi vijavyo salama kiafya ya mwili pamoja na akili katika jiji letu la Mbeya.
Tunaingia awamu hii ya pili ambao pia tunaamini tutavuka zaidi ya 100%. Nachoomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kauli yako nzito, wasikie wananchi hapa kupitia wananchi wetu wa Mabatini katika wilaya yako yote ya Mbeya. Unafanya uzinduzi kwa niaba ya vituo vyako vyote, kwa niaba ya wakazi wako wote. Katika kampeni hii tumelenga watoto kuanzia miaka 0 mpaka miaka 8, chini ya miaka 8, kuanzia 0 mpaka chini ya miaka 8. Hawa ndio watoto walengwa, na tunaamini wale ambao hawakupata chanjo awamu ya kwanza watapata safari hii. Lengo ni kuhakikisha tunawakinga watoto na ugonjwa hatari wa polio.
Kwa jina naitwa Gloria Benson Ndone, natoka mtaa wa Mabatini, kata ya Mabatini. Leo ni siku ya uzinduzi wa chanjo ya polio awamu ya pili. Mimi kama mzazi nimeipokea vizuri kwa sababu sasa hivi maradhi ni mengi na tunakuwa na imani nyingi, lakini kwa sababu serikali imetuletea hii chanjo tumefurahi sana. Kama mzazi nitawashawishi na wazazi wenzangu waweze kukaribia kuwaleta watoto wao wapate hizi chanjo za polio, kwa sababu hatupendi watoto walemavu au waliopooza. Hicho kitu tunatakiwa tuepuke nacho. Lakini kwa yote tunaendelea kumshukuru Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujali wananchi wake na kutuletea hizi chanjo.
Kuhakikisha kwa kila kata, kwa kila mikusanyiko, kwa kila makanisa, vilabuni na magengeni, popote pale tunapowapata watoto, tunataka wote wapate chanjo chini ya miaka 8. Lakini pamoja na zahanati zetu.
Zoezi hili linafanya kwa uangalifu, kwa umakini, bila kumwacha mtoto yoyote asiwepo wa kukosa chanjo.
Kata Mabatini ina mitaa 6, iko ndani ya halmashauri ya jiji la Mbeya. Leo hii tuko nafanya uzinduzi wa chanjo awamu ya pili. Tunamshukuru DC kaja akatuzindulia, na nashukuru wananchi wamejitokeza kwa wingi, wamechanja hii chanjo. Lakini baada ya taarifa ambayo tumepata hapa, imeonekana kuna changamoto kwamba hawa masavea, sio tuseme masavea tu wa namna gani, watu wa chanjo wanapita kwenye baadhi ya nyumba ambapo wanakutana na scenario ya kutokufunguliwa mageti. Hili tumelisikia, tumelibeba, nitalifanya kazi ndani ya ODC yangu kuhakikisha tunawajulisha kabisa wananchi wetu wa mitaa yote hii 6 ili waache hii tabia ya kuwasumbua watu wanaokuja kufanya hili zoezi la chanjo. Tunahakikisha tutalifanya hili chanjo kwa ukamilifu, tutatoa ushirikiano wa hali ya juu kuhakikisha watoto wote wenye miaka 0 mpaka miaka 8 wanapitiwa na hili zoezi la chanjo hii ambayo inaendelea sasa hivi kwenye kata yetu kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 5. Tutahakikisha tunalifanyia kazi hilo.